Ambaye ni mlemavu Junior ni mtoto wa ndugu yako. Na ndugu yako ndiye aliweza kukunyang'anya ule bibi mwenye bwana Sharon ako na yeye. Ndiye alikuwa bwana wako.
Alikuwa bwanangu na mimi nikamwacha, nikaona acha nisaidie ndugu yake, sababu alikuwa anitimilizie mahitaji yangu venye nilikuwa nataka.
We,
Ndio ikafanya niwacha nimwachanisha hapo, nikuje nikae na ndugu yake, maisha yangu iendelee mbele. Shida
Anasema umsaidii mnapoishi na yeye.
Kwa nyumba hakuna budget.
Kwa nyumba hakuna budget.
Kijana nataka bibi arudi.
Hataki mimba.
Hataki mimba, hataki mtoto. Ni kijana wangu.
Na atawacha mtoto yake aende peke yake.
Siwezi acha watoto wangu. Nitalea watoto wangu na Junior. Mimi hiyo story yenu ni hiyo ni yenu.
Tena huyu bado anazaa kama kuna mimba mwana. Sisi tumepeleka huko ng'ombe 6 na mbuzi. Yaani chukua 5 yako bwana.
Nakuuliza hivi.
Na sitaki mimba, nataka bibi yangu.
Anataka bibi bila mimba.
Bila mimba.
Sasa tutafanyaje?
Mimba.
Hakuna
Gharama.
Oh, mami sema.
Gharama sitaki tena.
Sasa hutaki mwanamke asikuje kwako.
Gharama. Kuja tu, kuja tu ya saa ya wachia wewe mzigo wako mwenyewe.
Mtoto
Sasa tumefika hapa na unajua sisi hatutaki mambo mengi mengi nini, nasikia watu wanasema tunapiga kelele nini nini nini.
Mimi nashindwa na nyinyi. Jana mlikuwa hapa tukaongea hii maneno, nikafikiri iliisha. Kumbe hii maneno haijaisha.
Hapana.
Jameni, hii maneno simumalize.
Hapa
Kila siku tu, kila siku maneno, kila siku maneno.
Hapa Hapa-
Baba Junior.
Yaani wewe baba. Siwezi kutulia.
Hapana.
Siwezi kutulia.
Hapana.
Wacha Baba Junior
Hapana, ngoja.
Yaani hii boma. Watoto walemavu. Huyu mtoto wangu.
Ana Kuwa jameni, tukae kwako.
Asomi. Asomi.
Tena bado unamleta.
Mwenyewe ni mlemavu. Unako watoto hawa. Unako tu watoto.
Hapana.
Bwana ameenda wapi?
Hapana, ngoja.
Bwana ameenda wapi?
Hapana.
Baba Junior, hao watu tena ndio wamerudi.
Iko shida gani?
Tena wamerudi jameni.
Hapana.
Nisaidie. Ah, wewe ongea kwa mambo yako na mama.
Sikiza kwanza.
Ngoja na hawa sio nzuri.
Huyu mama
Ngojea kwanza.
Tulia.
Acha ongea na
Si mlikuwa hapa jana?
Ndio tumekuwa hapa jana.
Ongea na watu wote.
Shida ni nini tena?
Sasa leo tumekuja hapa.
Wenzako tena wamemleta hapa.
Tumekuja na huyu ndugu yako hapa.
Wanataka nini jameni?
Yes.
Huyu ni ndugu yako. Na venye aliposikia tumekuwa hapa jana, ndio akaamua kutuita.
Akisema nini?
Amekuja amesema tukuje tumsalimie.
Akuja nisaidie hii maneno.
Na huyu anasema ngojea kwanza.
Ngoja kwanza. Huyu amekuja kulalamika nini? Huyu amekuja kulalamika nini?
Huyu alikuwa ni
Nakuambia leta.
Nauliza huyu jamaa amekuja kufanya nini kwa baba yangu? Ngoja. Huyu jamaa amekuja
Mbona mnapiga kelele kwa hii boma kila siku nikija hapa kelele tu.
Bibi yake kama nani?
Wanakuja hapa huyu mtu huyu kufanya nini?
Ngoja nyamaza.
Hakuna cha kuongoja. Kwanza wewe sijui unatakana
Ngoja.
Wewe simameni hapa kwanza. Jana mlikuwa hapa.
Wewe.
Ngoja kwanza waeleze.
Ngojea. Cheki.
Umekuja nini?
Umekuja kufanya nini hapa?
Yaani wewe hujui umekuja kifo.
Ongelea hapa.
Ngojea kwanza.
Wacha kuzungumza.
Ngojea kwanza.
Wewe unanijua?
Hapana bro.
Kila siku kila siku.
Ngojea kwanza.
Unaona?
Ngojea kwanza.
Wewe nani?
Umekuja kuleta vita hapa.
Ngojea kwanza.
Umekuja kuleta mmekuja kugonganisha watu.
Ngojea kwanza.
Ngoja, huyu mtu umetoa wapi?
Msimguze. Sana sana.
Umetoa huyu mtu wapi?
Ngojea kwanza. Ngojea kwanza.
Ndio analeta hii shida yote.
Ngojea.
Jamani,
Ngojea.
shida jameni.
Wacha manyumba kumi yao.
Kama wenyewe ni nini wewe?
Ngojea.
Kwani mbaya? Sababu hii boma inaharibika sababu yako.
Nini?
Ona anapiga kelele kila siku kwa hii boma.
Huyu ni nani?
Nakuuliza iko nini?
Toa kofia ndio tujue ni nani. Wewe ni nani?
Mimi nyumba kumi.
Unatoka wapi?
Hapa hapa.
Wapi?
Maneno inafanyikana hapa kwa Huyu mama anakuja kuja hapa nina kijana kila
Ngoja sikiza.
Hamwezi msikia huyu jameni.
siku kila siku.
Huyu ni mzee wa mtaa.
Huyu ni mzee.
Wewe tumekuja naye.
Mwezi
Jana wamekuwa hapa tena ndio hawa tufanyaje
Nieleze.
Sikize.
Hao watu wanakuja kila siku hapo kwa hii boma.
Wacha mzee wa mtaa, wacha mzee wa
Wanataka namna gani?
Wanataka kuharibia huyu nyumba.
mtaa.
Wanataka kuharibia huyu nyumba.
Imekuwa nyumba namna gani? Huyu alioa wapi?
Ameoa ndio bibi ya ndugu yake na huyu Sharon, huyu alikuwa na bibi yake. Sharon akamwachia watoto. Watoto ndio hata walemavu. Alafu wao wanabebana na hiki wote tena wanaleta hapa. Shida ngapi?
Sharon alienda wapi?
Hadi alienda Saudia.
Ile mwanamke ambaye alienda Saudia ile ndio inasemekana tu oh, mambo imekuwa hivi na hivi na hivi.
Saudia alikuja kufanya
Ngoja
Wewe unajua ile mwanamke ambaye alinisumbua ile wakati wa miaka 10 iliisha.
Amalize maneno mtoka hapa ndiye akae.
Sasa chenye kimekuleta wewe ni nini?
Hao watu wamekuja kwa boma yangu kunigombanisha mambo na Sharon.
Wamesera huyu anataka
Huyu na huyu.
Huyu ana complain ya kwamba nilichukua bibi yake.
Na huyu watatu.
Na huyu na huyu.
Huyu.
Sasa watu watatu wako hii boma kila siku kila siku.
Sasa wewe unataka namna bibi yako alienda wapi?
Mama
Bibi ndio huyu, bibi ndio huyu.
Ndio huyu.
Ndio huyu.
Sasa umempata kwa huyu.
Eh.
Unamtaka sasa.
Eh.
Na kwa nini utakuja kwangu kwa nyumba kumi nijue?
Shida hiyo amalize.
Kwa nini unachukua sheria mkononi?
Umeruka aje kuingia hapa?
Ngoja, hapana.
Ah, chukueni hii kitu endeni naye bwana.
Wacha kwanza mzee nyumba kumi aongee.
Amekuja kufanya nini?
Ona, mzee, ona wewe. Wacha mzee kwanza ongea.
Anateteaje huyu?
Mnaona mzee wa nyumba kumi ndio huyu.
Ah, huyu mzee anakuanga wapi?
Jaribu kumpea heshima.
Anajua hii maneno. Mbona ananyamaza?
Ngoja atatue. Ngoja huyu mzee atatue.
Hapana. Ah, enda na watu wako malizana nao.
Ngoja, hii ndio
Enda nao. Enda nao.
Mzee, kuja simama hapa.
Enda nao maliza.
Wacha mzee
Hii ndio imenileta.
Aongee.
Asikae hapa.
Hebu mpe, hebu simama hapa.
Aeleze tu.
Mzee simama uangalie mbele. Simama uangalie hapa ndio wakuelezee.
Hapa kai.
Jamani. Nataka hivi.
Nani ameleta huyu mzee hapa?
Huyu mzee si ni wa nyumba kumi.
Nimesikia kelele.
Na ni nani amemleta hapa?
Nimesikia kelele. Nimesikia kelele iko ya nini?
Wewe umetoa
Nilikuwa nakuuliza wewe. Umekujaje hapa bila kuchukua sheria?
Hapa ni kwao.
Sasa si unataka
Watu wao nyumba kumi aende na huyu mama au mama na huyu baba.
Unaona?
Na hii bibi yao hii.
Nikwambie. Huyu huku kuja hapa analia watoto wake.
Hata watu
Sababu Sharon aliacha watoto. Sababu
Anakuanga wapi?
Ah, ngoja we.
Watoto wake wasomi.
Madha ngoja kwanza, acha mzee akae.
Weka mzee wa nyumba kumi wewe bwana nisaidie. Kwa hiyo boma nalianga kila siku. Hata wanaweza
Ni sawa.
Kama wewe ndio umekuwa nao watu.
Ngoja.
Ah, wewe umekuwa nao watu.
Naenda wapi na
Nataka mnieleze imekuwaje, mmeanzaje?
Habari mzee wa nyumba kumi.
Asante sana. Habari yako?
Mzuri sana.
Sasa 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 anaona tu
Wewe mzima.
Wewe ndio-
huyu na huyu. Watauana hapa.
Mimi
Atauana.
Jembe hii siweke kando.
Iko sawa,
Baba naye hapa, ah, watu wakituacha vita hapa.
Huyu mwami anajua.
Jembe weka kando. Jembe Jembe iwekwe.
Anajua.
Jembe iwekwe. Hatuwezi ongea ukiwa na silaha.
Ni sawa.
Sasa si angekata huyu.
Ona huyu mama.
Kwanza madhe.
Ngoja, we, ona.
Huwezi pea nyumba kumi heshima.
Kama mnatetea
Tulia kwanza.
Ona, mtatulia kidogo, mtatulia kidogo.
Pia mzee wa mtaa.
Wewe bibi yako alienda.
Wacha asikie mambo yao. Na muende na mtu wenu.
Bibi yako alienda Saudia.
Sema tena.
Bibi yangu alienda Saudia.
Simama hivi Sara.
Alikuwa anaitwa Sharon.
Mpea hivi aonekane.
Na alikuachia watoto wangapi?
Watoto wawili wako hapa.
Wako wapi?
Ndio huyu Junior.
Na ukaleta bibi mwingine ama pato huko hivyo?
Eh, niko na bibi mwingine ambaye analinda hawa watoto.
Ehe.
Eh,
Sasa Sharon alikuwa bibi ya huyu?
Kamera.
Mimi sijui alikuwa bibi lakini ni bibi yangu.
Wewe kijana Sharon alikuwa bibi yako ama huyu?
Saa hii kwa ni bibi yake.
Ah, ah.
Huyu. Huyu ndio bibi yake.
Huyu ndio huyu alichukua, huyu ni ndio wako.
Ni shemeji.
Sharon yako kwa wako. Sasa unataka huyu.
Eh.
Na mbona hujakuja na sheria ama niende niite chief?
Si unaona haya magasia. Hebu mchukueni marungu.
Acha kutuita makasia.
Ah, nyinyi ni magasia. Mmechukua na pesa kuja kuleta. Mmekuja kufanya nini?
Ngoja kwanza.
Pia wao ni kama uko nao.
Mbona hujapitia
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza Omwami anaongea.
Ngoja.
Au mwami anaongea.
Mbona hujachukua sheria?
Na mwami hapo sawa.
Mbona ukachukua sheria mkononi mwako kuja hapa peke yako bila mwami, bila sub chief?
Nikisema huyu jamaa atakuwa mwizi wa kuja kuniibia familia yangu, utakuwa nafanya makosa mbele ya mwami.
Wacha anakuanga wapi?
Mpaka hii maneno tutatengeneza, lakini tuliza.
Nalianga kila siku, nalianga kila siku kwa hii boma, lakini mtu anisikiki.
Wewe sikia
Hata nyumba kumi anisikiki.
Hii maneno juzi ilikuwako kwa hii.
Hakuna mtu mwenye ananisaidia.
Unaona hiyo juzi huku kuja yako.
Boma hii
Hawa tunakuja Umekuja kutetea hawa?
Juzi Ngoja kidogo, juzi mlifanya hii kelele juzi.
Umekuja kutetea hawa? Basi
Tena pato mnafanya.
Nani amekuita sasa?
Imebidi nikuje.
Ulikuja.
Ndio imenileta.
Nani amekuleta?
Sababu watu wa nyumba kumi hawa kumbe mpaka ulipe pesa ndio wakuje
Nimesikia kelele.
Nimepeleke wapi?
Nimesikia kelele.
Wende na yeye bwana amekuja kutengeneza nini?
Sasa wewe mzee, kama mzee wa mtaa, hii kesi utatatua namna gani?
Ndio.
Unamaliza aje?
Nataka tuulize Sasa-
Unamaliza hii kesi namna gani? Hao watu wamenishinda kila asubuhi, kila kesho, kila siku wanakuja
Ngoja kwanza nikuelezee. Ona wewe mzee, ona.
Mbona wanakukujia bila sheria?
Huyu baba sikia.
Ati wanataka kuchukua watoto ati Sharon amewachukua.
Basi.
Hapana, hiyo nayo siwezi.
Sharon mwenyewe.
Mchukuu. Kama mshosho mimi. So wachukue watoke hapa.
Ati Sharon alienda Saudia, ata na pesa.
Ngoja kwanza.
Watoto mpaka kwa serikali.
Anataka kusaidia watoto. Hawa wanataka kulipa.
Watoto mpaka kwa serikali ndio watoto wajulikane wataenda wapi.
Miezi 2. Saa hizi
Yes.
Na watoto si ni wako?
Ni wangu.
Na Sharon simlizana yeye.
Yes.
Kuna sheria ya watoto hapa. Sasa kitu tutafanya, tutaenda kwa sheria.
Ofisi iko hapa.
Ofisi iko hapa.
Basi. Nataka hivyo.
Na mambo ya vita ndio hatupendi.
Huyu mwanaume anatafuta
Watoto waende, waende.
Ama kuna kitu hao wanaficha Sharon.
Huyu mwanaume huyu anatafuta hapo nini? Kuja mpaka kwa nyumba yangu huyu. Anataka bibi yake.
Na wewe huyu wewe kweli ni bwana yako huyu?
Bibi.
Alikuwa mzee wangu, mimi nikaona anisaidie venye nataka.
Alikuwa mzee wake ndo akawachana, ameoleka kwingine. Tena wanakuja naye mpaka hapa kwa nyumba.
Hana usaidizi yoyote.
Wanakuja mpaka hapa. Hakuna.
Anisaidii. Mimi nitoke niende kibarua.
Sasa wewe
Usaidizi yoyote.
Sasa nikaona afadhali kwa mama Junior.
Nilikuwa nafikiria kuna msichana mzuri. Kumbe kuna Kijana wangu utaka kwa iboma, utatoka.
Unasikia hiyo maneno wewe?
Chukueni hii kazi ya bwana.
Haina.
Omwami, utaweza kufuatana nao?
Wewe unasikia wewe usaidii huyu?
Kweli dunia haina huruma.
Anasema haumsaidii.
Sasa ona kama kweli huyu alikuwa
Mlemavu.
Na huyu mwenye aliachiwa huyu.
Huyu mlemavu jameni.
Mama alikufa, babaka alikufa, kila mtu alikufa.
Mlemavu ya wezi. Baba yangu akufa. Baba yangu akufa, mama yangu akufa. Mimi hakuna kazi namna
Ndio sababu ukanyang'anywa bibi.
Songa onekane kamera unaweza muona. Songa hivi.
Wezi kabisa.
Ndio sababu bibi akakutoroka.
Namna Bibi nyang'anya mimi.
Kama hajui kulisha.
Mbona hawezi kuja kwa serikali?
Mzee, mi nauliza huyu si ako normal, mbona angetafuta tu bibi yake?
Nauliza mzee wa mtaa. Nini naonyesha huyu ni mwanamke wa huyu?
Wewe usikii njaa nilitorosha huyu
Kwanza wewe uko na tabia mbaya.
Anipee sababu.
Kuishi pamoja
Kwanza wewe uko na tabia mbaya kunyang'anya mlemavu kama
Nini naonyesha huyu ni mwanamke wake?
Yeye anachukua bibi ya mlemavu.
Uko na kitu ya kuonyesha huyo ni bibi yako?
Anachukua bibi ya mlemavu kweli?
Nani angelea huyu
Ngoja kwanza.
Kuna kitu ulifanya kuonyesha huyu ni bibi yako?
Hapana, sio hivyo. Unachukua bibi ya mlemavu.
Kitu
Enda mbele, si pia mimi nafuata. Mimi
Kama Nani angelea huyu Junior?
Ona Junior.
Nani angemlea?
Eh, Junior kuja.
Mwingine angechukua.
Kuna kitu inaonyesha huyu ni bibi yako.
Nani angelea? Analea kama watoto wa shemeji yake.
Kitu
Ulipeleka kitu kwao kama maarifu?
Peleka huko.
Wachana yeye, huyu ni mlemavu. Hawezi ongea.
Peleka wapi?
Ulipeleka ng'ombe ngapi?
Peleka nini ombe 5.
Unajua kwao? Enda chukua ng'ombe. Enda chukua.
Sia huyu.
Enda chukua ng'ombe zako bwana.
Bila ulia sina mimi mwenyewe mlemavu.
Huyu mwanaume ni mwizi. Hawa ndio waliiba mbuzi zangu hapa na kondoo hawa.
Analetanga majambazi.
Hawa ndio waliiba mbuzi zangu na kondoo hapa.
Huyu
Hawa wanakujanga staili ya kusema ati bibi bibi bibi, kumbe wanakuja kuangalia boma.
Hiyo ni ungwana.
Kumbe anakuja
Hawa ni wezi wa kuiba kuku zangu na mbuzi na kondoo hapa.
Hawa walali hapa. Hata huyu akuachilia.
Kuna ushahidi ya kuonyesha ulileta ng'ombe hapa?
Huyu hawezi
Peleka kwa kina bibi hakuleta hapa.
Ulileta.
Kwao.
Kuna mashahidi?
Iko nayo.
Enda chukua kwao, enda chukua kwao mang'ombe.
Atoe shahidi hata mmoja hapa.
Bwana amuka, enda chukua.
Leta shahidi hata
Alete shahidi mmoja hata tusikie.
Kwenda chukua ng'ombe kwao.
Ngoja. Wacha shosho.
Huyu mama ako sawa. Mumemchokoza anataka.
Wewe ndio umekuwa na huyu msichana.
Ngoja kwanza.
Mmemchokesha wewe.
Wewe ndio umekuwa na huyu.
Mzee, ungepigia
Sisi ndio
Mahali huyu hata alipeleka kwenye mahali.
Anachunguza nini hapa?
Umalize hii makelele kwa hiyo.
Sasa mwami, kabla sijaua mtu kwa hii boma, kabla sijafanya kitu mbaya kwa hii boma, nataka umalize hii kesi na kila mtu atoke hapa.
Kwanza leo, hataka kuona watu hapa. Na ujua hata wewe unaenda ndani.
Tamaliza kesi sababu
Nataka umalize kesi na kila mtu atoke hapa.
Kwa shauri kujenga hapa maneno kila siku na siku kuja. Leo umekuja nini?
Saa hii mwanamke anachakuanga penye anaishi.
Basi
sio kulazimishwa.
Hapo sawa.
Sasa mwenyewe atakwambia.
Wacha tu nibaki na Baba Junior.
Yes.
Hapana,
Huyu ni mzee wa mtaa anajua kuongea.
Wewe unajua amesema kweli mwanamke
Endelea mzee.
Sasa leo mwanamke huyu atachakua penye ataishi.
Baba Junior.
Na ni hapa.
Achana na mimi mama mkwe, wewe pia nao una
Baba Junior.
Yes.
makelele mama mkwe.
Unampenda?
Sana.
Naona penda Baba Junior.
Kabisa.
Lakini hapana.
Cheki, sasa huyu anaweza kuja aje ananyang'anya huyu mlemavu.
Ndio nashangaa. Kwani yeye
Wewe sikia.
Ni miaka ngapi kama imeisha tuko na huyu?
Ona mtoto wa miezi 2 na Junior ndio huyu, hata hajaenda kwa shule. Alikuwa wapi na amewatoa wapi nyinyi pia mna akili? Mwanzo kijana uko na akili.
Tumekuja kiserikali, tumekuja kiserikali.
Chukua huyu mwanamke kama ni bibi yako nyororo.
Tumekuja kiserikali.
Kesi imeisha, kesi imeisha.
Si Sharon alienda kutafuta.
Alienda kutafutia nani?
Anatafutia nani?
Kwanza anatumia mama pesa.
Wacha Sharon kwa hii boma sitaki.
Sharon anatumia mwanamke mwenye pesa.
Kwa hii boma Sharon sitaki, sitaki na sitaki.
Anakulia kwa huyu mlema pesa.
Huyu ndio mnaishi na wewe.
Atumii bwana huyu.
Sasa
Huyu ndio saa iko.
Mimi nasema kweli.
Hapana.
Mnipeleke jela ama mniue.
Hata unatafuta huyu.
Kwanza wewe.
Ndio kukataa pesa ya watu.
Omwami, maliza hii kesi. Omwami tafadhali maliza hii kesi.
Huyu ataamua.
Omwami maliza hii kesi.
Huyu mama mwenyewe ataamua.
Anasema rudi.
Nakaa na Baba Junior.
Anaamua na ishi na Baba Junior. Si mnasikia?
Sasa
Kulingana na sheria.
Sheria inasema hivyo.
Ngoja.
Kulingana na sheria.
Yes.
Nimesikia.
Sheria inasema mwanamke
Nyumba kumi.
Kiza kesi ya Omwami vile anamaliza.
Sasa unasaidiaje kilema?
Ngoja tusikie bwana.
Sheria inasema mwanamke anafaa aishi penye anapenda. Mwanaume mwenye amechakua huwezi kumlazimishia maisha.
Ndio.
Hebu songa hivi, wacha kupinga nyumba kumi Lakini ya mzaa haifai.
Sawa.
Unajua hata kama kuna sheria nayo na mnaona huyu.
Huyu mzee amesomea sheria.
Ni kweli.
Amesomea sheria.
Lakini
Na amekuwa kwa hii area miaka takriban 30.
Hii ni sawa, lakini hatuwezi lazimisha mwanamke kwa sababu huyu hajiwezi.
Amemkataa sababu ni kilema. Si ndio?
Hapana.
Ni kilema sasa.
Huyu tukimlazimisha.
Sababu amemkataa sababu ni kilema.
Hapana, huyu naye
Si huyu mwanaume anatembea. Si huyu mwanaume anatembea.
Anatembea lakini mlemavu.
Anatembea mzuri.
Hapana.
Anatembea mzuri.
Huyu mwanaume ni mwanaume.
Sasa unataka huyu naye achinyonge.
Unasikia vile huyu anaongea? Wamekula ongo.
Unasikia huyu achinyonge?
Unaona mwewe nyumba kumi.
Unataka
Unakulanga hongo ndio uende kwa nyumba ya watu.
Huyu mwanaume anatembea anaweza kimbia mbio.
Hawezi tembea mwenyewe.
Anaweza kuendesha.
Saidie.
Wewe ndio ulimuumba.
Saidia wewe.
Na wewe wako huyu.
Mtoto wangu.
Ona utakaje.
Saidia wewe.
Mlemavu
Wewe ametembea mwenyewe.
Ndio huyu bwana.
Saidia kweli.
Saidia yeye.
Wewe ametembea mwenyewe.
Saidia yeye. Ana bibi. Yo bibi
Bibi yangu urudi. Saidie.
Mwanaume wa miguu mbili.
Hakuzaa na yeye.
Arudi aende wapi?
Tano.
Kwangu.
Sema
Bibi yangu arudi aende wapi?
Usimulike. Usimulike.
Ngoja. Atarudi wapi? Kwako.
Kwangu.
Aende wapi?
Akuji baye.
Kaa na Baba
Sasa umeona bwana miguu mbili na anatembea na kufanya kazi ya ukinaona.
Mwana.
Unaringa ringa. Unaringa ringa.
Na mama.
Unaringa wewe
Alikopa pesa yako, si wakaambia kakulipe.
Hapana, hapana.
Ama mama walikopa pesa yako.
Wewe wacha tu hao wageni waende. Wacha tu hao wageni waende, nitakabiliana na yeye.
Nilikwambia
Nitakabiliana na yeye kisawasawa.
Ninaweza piga simu kwa chifu saa hii.
Amekugeuka.
Naweza piga simu.
Washike huyu. Amekuja nini hapa?
Naona ipoma mmesiti.
Hapana.
Mmesiti na kelele.
Hapana.
Kisirani sana.
Kuvamia.
Hapana.
Hii mambo mlifanya juzi tena saa hii.
Baba yangu amekufa, watoto wangu wote amekufa. Nyumba kumi na yako tu. Nyumba kumi yako tu.
Hakuna
Hakuna kenye ananisaidia.
Si yako tu.
Ananisaidie.
Na wewe mshahara yote huyu akioleka hapo unakuanga wapi?
Nataka nipige simu saa hii.
Saa inakuuma.
Piga tu, piga simu.
Sasa bwana
Saa inakuuma.
Heri utulivu upatikane kwa hii boma.
Unakuanga wapi?
Lakini kabla sijapiga simu,
Tumekuwa na
Huyu alitoa ng'ombe tano na sisi tumetoa sita na mbuzi.
Simusikize kwanza
Naomba usikize yenye mwami anataka kuongea saa hii.
Sita na mbuzi mpaka ndio huyu analea watoto. Tena ako mimba.
Kabla sijapiga simu,
Ako mimba. Sasa hii mimba utachukua.
Nataka wewe, nataka wewe.
Uko nayo?
Hapana. Hapana. Sitaki mimba. Nataka bibi yangu.
Anataka bibi bila mimba.
Bila mimba.
Sasa
Tutafanyaje?
Yako mimba.
tufanye namna gani?
Hakuna mimba.
Gharama.
Oh, mami sema.
Hataki mimba.
Oh, mami
Gharama sitaki tena. Gharama.
Sasa hutaki huyu mwanamke asikuje kwako.
Hataki mimba.
Kuja tu. Kuja tu ya saa Ya saa ya wachia wewe mzigo wako mwenyewe.
Mtoto yako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi chukua bibi yangu.
Sasa ndio kimeumana. Chukua bibi yako ako na mimba. Chukua.
Bibi yangu.
Songa hivi huyu akiongea, unajua.
Mzigo yalete, mimi sitaki.
Hataki.
Sitaki kabisa. Mimi mwanamavu mimi hawezi chochote.
Anaenda kuua huyu mwanamke, anajifanya ni kiwete.
Mimi hawezi chochote.
Anaenda kuua
Mwanamke yangu upenda yeye kabisa. Taka
Mtoto tawe.
rudi kwangu. Sitaki mtoto. Sitaki mtoto.
Haya, maliza.
Gharama sitaki.
Maliza hii maneno.
Omwami, unasikia vile huyu anaongea ufala.
Anasema umsaidii. Sasa utamsaidia namna gani huyu? Anasema umsaidii mnapoishi na yeye.
Kwa nyumba, hakuna budget.
Kwa nyumba hakuna budget.
Kijana nataka bibi arudi.
Hataki mimba.
Hataki mimba, hataki mtoto. Ni kijana wangu.
Na yeye atawacha mtoto yake aende peke yake.
Siwezi acha watoto wangu. Nitalea watoto wangu na Junior. Mimi hiyo story yenu ni hiyo ni yenu.
Tena huyu bado anazaa kama ako na mimba mwana. Sisi tumepeleka huko ng'ombe 6 na mbuzi, ende chukua 5 yako bwana.
Omwami, nakuuliza hivi.
Kwao ni hapa tu, sio mbali.
Maana ya kuwa na mwanamke kwa nyumba ni nini? Ni nini hapo?
Sisi kuzaa
Umtekelezee majukumu yote, kila kitu mfanyie.
Na mtoto.
Yes. Sasa kama huyu anakataa
Kila kitu.
Yaani wakati yenye alikuja kwa huyu kijana wangu, hakuona hii matalili.
majukumu, atakaa na mwanamke.
Sasa umeenda Suluhu.
Akazaa na watoto.
Mwenyewe ndiye amekataa bibi.
Hapana. Hapana, hivyo sio mzuri.
Hapana.
Hiyo ni madharau.
Pia wana kuona
Bibi yangu ya kuje.
Utaenda.
Ya kaa na yeye. Kaa na yeye baadaye Mungu ya Mungu yajalia yapata ya sisi
Umesimama nakwambianga.
Anafanya kazi gani?
mtoto.
Nakwambia Asaidia hapa.
Hana kazi.
Sasa badala ya mlemavu.
Alioa bibi ili amsaidie.
Anataka bibi, oh, bibi amsaidie.
Bibi ni msaidizi wa mwanaume.
Siku gani? Biblia inasema mwanamke alishe mwanaume.
Wewe mbona hujakuja na mashahidi?
Hata
Alimkubali akiwa hivyo.
Alikubali akiwa
Alimkubali akiwa hivyo.
Hapana. Mbona mlemavu mnaacha?
Asimuache sasa kwa sababu
Na mbona basi
Wacha mimi.
Alikuwa anafikiria atamtetea hale.
Wacha mimi.
Hatendi.
Ona nyumba kumi semako. Nyumba kumi semako.
Mimba imeleta shida.
Nauliza huyu.
Enda na huyu mtu wako bwana.
Mbona umekujako na shahidi?
Mimba imeleta shida. Enda.
Shahidi yoyote mwenye ulipeana ng'ombe mahali akiona.
Na huyu amekwama hapa. Yule mama ameenda, huyu ndiye amekwama. Si mtu huyu mtu.
Hapana.
Umtoa wapi?
Mwanzo umeleta shida kupea mzee.
Mwami, mwanzo vile nilikueleza, vile nilikuambia, vile nilikueleza Sikiza, nisikize kwanza jirani.
Mzee amuka kwa hiki kiti. Amuka. Amuka kwa hiki kiti na hawa watu wako.
Vile nilikueleza hapo awali mwami, hawa ndio wale watu ambao wanatumwa kwa boma langu kuja kuangalia ni kuku gani ambayo nimenunua na ni kondoo gani ambayo nimevuka.
Hapana, sisi hatuko hivyo.
Ndio watume watu jioni waje waibe.
Uongo, uongo.
Unaona? Hana ushahidi wa kutosha ya kwamba ati amepeleka mahali kwa kina bibi.
Uongo.
Na huyu mwanamke ni wangu, nimekaa naye miaka 25.
Ati
Unanipata vizuri?
Hapana, hapana, hapana. Sasa mnapiga kelele hivi hata hatujapata suluhisho.
Huyu bwana.
Sasa huyu mwanaume huyu mimi sijawahi muona na macho zangu mbili hivi.
Unaona? Unaona mwanaume? Wewe ukiangalia macho
Ndio namuona mara.